Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Ukinifumania ukinipiga mimi nacheka tu. Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Nikikufumania nikikupiga mimi nacheka. Nimepata kajali, kajali kagali mbali kamenigonga nikafa jama, mimi nacheka. Maajabu. Nikafanya kamtihani, aha, kapo muhani mbumbumbu ada nimemeza napata buyu.
Maisha bwana yanahitaji kupambana. Siku moja moja tukitoka hivi, yapo watu nakutania bata mzinga na bata mabomu wale. Ami! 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 Hey, hey. Kibinuke, hey. Kibinuko vipi? Sasa jamaa atakuwa tusaidie bwana. Nataka kuchukua mwanamke. Kama tunavyojuana. Ami! Ami!
Yaani nilichoka hapo.
Wewe
Nilichoka kweli. Maana tumetembea kutoka mbali kwa mguu kwa mguu.
sana kutoka Makaleli.
Kwani sasa unaondoka?
Ndio nia yangu hivyo hivyo, tikuache. Yaani nakuacha kimya kimya siku ile mipango ya wanaume. Hatiwezi kumwacha mwanamke kupigizana kelele tupasue nyumba watu toke ufa bure kwa sababu yako wewe. Wewe kila siku nakwambia ondoka kwenu, unaning'ang'ania kama ruba. Kama kwenu hujazaliwa. Hata urudi kwenu mizigo yako nakuletea huko huko. Kila ulichokiacha nyumbani. Mpuzi mkubwa huyu. Mwanamke haachiki. King'ang'anizi jamani, wanawake wenye sura mbaya na wasiokuwa na msambwanda wanasumbua kwenye ndoa. Godoro linawahi kuisha kwa sababu ya kumwaga udenda tu, kama unamwaga asidi. Sawa kabisa. Yule bodaboda na mbinu kati leo nilipomnongoneza tu na kutumia. Ndio maana mabodaboda wanapendwa sana wake za watu kwa sababu wana siri. Umeachika babu. Umeachika tena. Ami! Ami!
Baki boda boda. Wote baki boda boda. Simamisha.
Subiri kwanza.
Wewe ni mbakaji.
Subiri mbona wewe?
Kwa nini unaingilia mambo ya familia? Wewe mbona mimi kama kweli. Nani alikuwa
Wewe wewe mama vipi mbona unapiga sana wewe?
amekupeleka? Alikuwa amekupeleka? Alikuwa amekupeleka wapi?
Nisikilize mwana mama mwana.
Kwa nini unaingilia mambo ya familia?
Ah, hata kuingilia mambo ya familia.
Unaingilia mambo ya familia. Unaingilia mambo ya familia. Unaingilia mambo ya familia.
Utakuja kuniua bwana. Utakuja kunifukuza mwana.
Unaingilia mambo ya familia.
Wewe subiri kwanza mama mwanamke mimi mbona una kichaa wewe? Wewe mama mbona una kichaa sana?
Na kichaa. Wewe ulikuwa unataka ukanibake.
Sio kubaka mimi.
Kwa hiyo amekuuzia ili ukanibake, si ndio bake?
Mimi kama Yesu. Wewe ngoja nikwambie mimi kama Yesu bin Maria.
Ukanibake ili nikapata mimba. Yaani anataka
Ngoja nikwambie Yesu bin Maria nani Jesus. Nimekubeba nimekutoa kwenye msitu. Sio wewe.
Ni msituni pale. Ngoja ni msitu. Unaendelea kunidanganya.
Wewe mwanangu utakuja kuniua wewe.
Unaendelea kunidanganya. Ni msituni pale.
Utakuja. Niache bwana.
Ni msituni pale. Pale ni msituni. Pale ni msituni.
Wewe utakuja kuniua wewe.
Kwa nini
Niache bwana. Niache bwana. Niache.
unaendelea na familia? Unaongelea na familia.
Niache wewe. Jenzi.
Ndala yangu iko wapi? Simama unipe ndala yangu. Iko wapi?
Usinipate nitakushukia.
Wewe, simama unipe ndala yangu.
Usinipate nitakushukia mpumbavu wewe.
Wewe simama unipe ndala yangu.
Mpenzi wewe.
Wewe pampalilo mkubwa. Yaani mi Gondo ananitelekeza mimi kwa bodaboda, ananikabidhi kwa bodaboda, aniende kanibake mimi. Eti aende kanibake. Mimi kabisa namuuliza unanipeleka wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Aniambia anakwenda. Bila mimi kutumia mbinu za kivita pale nimemkaba yule bodaboda.
Akaminya breki mpaka kutumia tu mbinu za kivita ndio mimi kunisimamisha. Lakini vinginevyo ningeenda kubakwa dadako hapa. Yaani mimi sasa hivi nilichoamua, sirudi kwa Gondo kama alivyonifukuza, sirudi tena. Hata nibembeleza kama nitaenda.
Sasa dada, umeongea maneno yako yote mimi nimeyasikia. Ehe, sasa mimi nikusaidie nini?
Yaani unisaidie nini? Mimi nakwambia habari ya kilichonikuta njiani unasema unisaidie nini? Wewe si ndugu yangu, unisaidie nini vipi? Mimi nakwambia nimerudi hapa nyumbani ndio ndoa tena ndio basi. Hey.
Unajua dada, wewe una akili. Kwa sababu gani nikwambie, wewe hapo ulipo unataka kurudi hapa nyumbani kwa sababu umeona nyumba hii, nyumba yangu nimepaka rangi. Rudi kwa mume wako.
Hey!
Sikiliza nikwambie, ulipokuja kuolewa hapa mwenyewe nilifurahi. Ndio maana nilikuwa napiga miuno kuntu.
Hey!
Nilikuwa naonekana chizi wa kubinuka sarakasi. Nikaona hapa mzigo ninautua jamani, mimi nyumba hii ni mzigo ninautua.
Hey!
Maana dadangu jinsi unavyokujua wewe unavyokula. Yaani humu ndani ulikuwa mzigo, uchoti maji.
Hey!
Kwa hiyo ulivyoolewa na huyo mwanaume, sema nikwambie kitu, wewe rudi kwa mume wako kwa sababu wewe mume wako akifa yule unalisi wewe.
Yaani mimi nimekuwa mzigo mbele ya nyumbani kwetu. Yaani kwenye familia yangu nimekuwa mzigo.
Je.
Hapa kwani kwako peke yako?
Nakwambiaje kwa dada hakuna ulisi. Umesikia?
Hata kama mimi kwani nimesema nataka urithi, mimi nimerudi kwetu, chumba changu mimi si kipo mpaka sasa.
Wewe dada upati ulisi, hauna ulisi, nenda kule.
Chumba kipo.
Wewe una akili.
Chumba changu kipo, nikirudi narudi kwenye chumba changu. Kwani nyumba ya kwako peke yako?
Sikia dada, kuwa na akili. Wewe mwanaume ana nyumba, wewe muombe Mungu afe, ulisi kule.
Hai!
Wewe ondoka.
Hai!
Yo. Wewe nitakubadilikia.
Hai!
Unaondoka ondoka.
Siondoki.
Unaondoka ondoka.
Mnguni nimeshafika. Haiwezekani mimi na anitaki na wewe unitaki kwa mpango gani?
Babako unanijua, unaondoka ondoka.
Ndio nakwambia siondoki sasa.
Haya. Chupa chako ndio hiki hiki na kuchukia nani na godoro.
Unanichukulia ndio siondoki wala nini? Hey!
Ondoka pumbavu.
Wewe
Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Nikikufumania nikikupiga mimi nacheka.
unaenda wapi? Wewe unaenda wapi sasa? Wewe. Eh? Kunywa basi chai. Sasa unaondoka hata usemi unaenda wapi, hata hatua gani unaenda wapi? Eh? Basi kunywa hata chai kidogo, nimekuandalia chakula pale, unaondoka. Eh? Basi hata pasha tumbo kidogo, eh? Bila kula kwa adhabu gani lakini, eh?
Kama ninyoa silipwe.
Eh? Eh. Mnapendwa ampende. Shika basi nani bwana nani ya moto. Yaani Mungu akupe nini? Eh? Unapendwa na mwanamke, mwanamke anakupenda bado una appreciation. Bado ukisipopendwa mwanamke anakuchuna tu, utasema wanawake wa siku hizi wameharibika. Sasa unataka nini? Binadamu mbona haturiziki? We pasha tumbo, najua mikate upendi kula.
Kwanza unaendelea kufanya makosa taratibu taratibu. Chai wewe unanijazia juu kwa sababu unaijua pua yangu mimi kama kajangio la ng'ombe. Sasa hivi chai unaniwekea nusu kama mimi mzungu. Mimi nimekwambia nina pua kama mshumaa.
Sasa kama nani si hapo. We kama unataka chai ya kujaa chupa ile pale, ungekunywa huko ndani au nikujazilizia hapa. Hiyo nayo ya kutokujaa nayo ni tatizo mwana. Mimi nimekuletea tu ili upashe tumbo ndio uendage kwenye shughuli zako.
Hujaipooza.
Ya moto.
Hata chai ya baridi juisi.
Nimekuambia nikuletee kikombe upoze, ubishi tu.
Yaani sio chai kama tunapeana asidi.
Unajifanya mbishi. Ndio safi inachoma tumbo.
Ani kosa baada ya kosa. Wewe unanitafuta nini mimi? Na kulia unachojitafuta kikubwa ni kitu gani?
Sasa mimi nakutafuta wakati nakwambia mimi nakujali mwenyewe. Usiku umesema tumbo lina
Hivi nakwambia wewe ni ajili ya chai. Eh? Eh? Mimi nimekuwa kwa sababu ya kutuhudumia chai.
Wejo.
Sikuona mama ntilie, hakuna jejo. Hakuna jejo wala wajajo, nyamaza mwanaume akizungumza nyamaza. Kwanza hapo sijakunguza, nimekumwagia juisi jirambe. Nilikuwa sikutaki kabisa, ndio maana nikakufukuza, nenda kwa kaka yako. Sijui kilicho kurudisha kitu gani, umerudi hauna mimba, nisikilize. Imesikunda chai, sitaki nini kwa baba yangu na mama yangu, vyote tumeviacha huko.
Nataka mtoto. Wazee wenzangu, vijana wenzangu, tunakaa kijiweni, wananiambia Msambaa dunya, Msambaa dunya, Msambaa dunya. Hana hata mtoto. Yaani mpaka ananitungia msemo mimi asiye na mtoto alekejiwe. Na pia matusi kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo nataka uniue mimi kwa ajili ya mtoto. Yaani mtoto tu sijapata ndio nataka unimwage mimi sura yangu iharibu. Kama mimba si ukachukua hata kwa baba, mbona na mimba kubwa tu kaihamishe pompompo mkubwa.
Sasa nisikilize sasa. Mimi tunaondoka kazini. Nikirudi nikukuta una mimba.
Eh?
Kama sio una mimba, wewe umezaa. Au nipate simu kwa ndugu zako Koleba, kwa sababu wewe una roho mbaya sana wewe. Tena una roho mbaya sana wewe.
Sasa ndio nimwagie chai ya moto.
Sasa kama unasikia maumivu ya chai inapokunguza, ndivyo mimi ninavyosikia uchungu nisipopata mtoto.
Hey.
Basi mara 10 pata ujauzito ujifungue bahati mbaya. Mara 10 mtoto afie tumboni, hata asipofia tumboni ufe wewe.
Eh?
Kufa ufi, kuzaa uzai, mimba ubebi. Wewe unataka ubebe nini mizigo ya duniani? Mimi naamua mimba mwenyewe. Naamua mimba mimi. Nachekwa na majirani huko, Gondo wewe hauna mtoto, mpuuzi tu. Utakufa peke yako, mali zako zitalithiwa na nani? Mjinga mkubwa wewe.
Mtalipa.
Nikirudi nikute mimba hapa. Yaani wewe puuzi kabisa wewe.
Mimba, mimba. Unataka kuniua kwa ajili ya mimba. Mimba ya nyoko.
Umejielewa vizuri? Nikirudi tikukute umeshazaa wewe. Wewe mwanamke gani huna hata aibu, wewe mpuuzi mkubwa wewe. Timekaa na wewe hata kuiba mimba, hata kutisingizia umeshindwa. Basi ungeenda hata kununua bleda, mpira bleda, uniongopee ukae nao ndani. Unatetea mambo ya kipuzi puzi bwana. Basi mimba umekosa tumboni. Basi vimba hata mashauri, pata hata kijibu, pata hata kijibu nijue hiki mimba imehama tumboni, imemea kwenye kijibu. Jinga mkubwa wewe.
Unataka kuniharibu vile. Bora hata nani? Unataka kuniharibia nani? Ai. Ai, bora hata ilipoa poa maana hapa ngozi ingekuwa imeisha kururuka. Eh? Unanimwagia ni kwenye chuchu saa 6. Unataka uniangalie chuchu zangu saa 6. Baadaye hata ungenimwagia katika mabanda ya uani usema basi huko haoni. Unanimwagia reception. Eh? Reception. Pompompo mkubwa. Hey.
Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Ukinifumania ukinipiga mimi nacheka tu. Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Nikikufumania nikikupiga mimi nacheka. Nimepata kajali, kajali kagali mbali kamenigonga nikafa jama, mimi nacheka. My God, nikafanya.
Karibu sana. Mjengoni ndo hapa. Haya vipi? Mbona tunaanza kukingana kingana hapa kuna mbwa?
Na kublock lazima nikublock kwa sababu gani? Wewe unakuja na mgeni. Mgeni mwenyewe simjui kama ni ndugu yako au kama ni ndugu yako kama ni nani. Sina taarifa kama mgeni anakuja hapa. Mmeshikana mikono hivi, mnataka kuingia ndani bila maelekezo maalum kwa mpango gani?
Wewe unataka maelekezo namna gani? Unataka tije tutoe taarifa yako wewe kama nani? Iwe ni mjumbe, mwenyekiti, katibu kata, tikupa taarifa kama ndai, iwe ndai.
Mimi ni mkeo wa ndoa. Ndio maana lazima nijue huyu nani. Wewe mwanamke unakuja naye ana mimba, alafu mmekumbatiana kwa hivi, alafu mnataka kuingia ndani bila maelekezo maalum. Unadhani mimi sitaki kujua nini? Eh? Wewe unadhani mimi ni pompompo sana?
Aha, kwa mke wangu, wewe mke wa nani? Kuja tikuele vizuri bwana. Huyu ndo mke wangu haitangwa Nana. Tumeua chombo chenye faida.
Hey.
Sijawa chombo chenye hasara. Kwa taarifa yako nimetongoza leo leo na ana mimba yake na tumeoa leo leo.
Sitaki mambo ya sala. Mama, nana kimimba, zunguka. Zunguka, zunguka kama nyimbo ya bakuku, zunguka tena. Umeona chuma hicho?
Wewe maana ulikuwa unanisaliti kiasi hicho mpaka mimba imekuwa mikubwa hivyo kweli, mimi sijui chochote.
Tinakutahidi wapi? Kwani hata kutembea na mimi tumetembea na? Nimemkuta njiani tu amesimama yuko mnadani, mimi nina shida ya kupata mtoto, mtu ana mimba, nina tatizo gani? Yaani hapa kama ni mfanyabiashara tumenunua fremu yenye bidhaa. Kama tumenunua ng'ombe, ni ng'ombe mwenye ujauzito. Maana anakuja kutizalia. Kama tumenunua fuso lina mchele tena kitumbo. Kimimba. Wewe.
Eh?
Pole
Bure tu.
Kwa hii mimba sio ya kwako?
shoga yangu.
Sio ya kwangu, ya kwake.
Mwenzako nilibakwa shoga yangu. Sasa mimi nimeokota hivi, nitaacha shoga yangu, unaolewa na mimba yako.
Eh? Hai!
Aka mwenzangu. Mwenzako nimeokota tope tope chini ya mpera.
Kweli wewe kuokota kweli pera hiyo. Eh? Yaani huna hata aibu. Huoni hata aibu kweli mume wa mtu unaenda kumuuzia mimba hiyo kweli?
Sasa shoga yangu mimi aliyenibaka namjua. Mimi mwenzako ndo kama hivyo, nishaolewa, wewe tupishe tu.
Ah? Kwa ina maana ulibaka?
Nilibakwa shoga yangu. Mimi nikatae tena kuolewa, naolewa mimi na mimba yangu.
Hey!
Aka mwenzangu.
Watu 12.
Watu 12 wamebaka.
Na hapa na mimba 12.
Hey. Kwa umeona kwa sababu mimi sizai ndio ukaoe mwanamke ambaye alibakwa na mimba ya watu wengine.
Una faida gani wewe? Yaani wewe ni sawa sawa na dawa madoa isiyosafisha nguo. Nimekaa na wewe miaka mingapi? Miaka 10. Umenielewa? Mpaka tinarudisha nyuma haudai, hautemi mate, ukitema mate mate yako mazito kama ya nyoka ametoka kumeza mdudu. Hauna mimba, hauna nini. Una kazi ya kunijazia choo tu, tripu za chooni, tripu za ndani, tripu za chooni, tripu za ndani. Nito ukipata kutoka kwako wewe ni kukoroma tu na kunitolea harufu mbaya ndani.
Sasa
Haudai mgumba. Kwa nini mimi wewe?
mume wangu hata kama sizai, Mungu mimi amenibariki. Kwani mimi ni lazima nizae? Kuzawa ni majaliwa, lakini hata kama sizai ndio wewe ukaoe mwanamke ambaye ana mimba.
Kula majaliwa, majaliwa waziri mkuu mpuuzi wewe. Pisha hapo.
Bwana sogea.
Toa makali yako.
Bibi bwana, hebu bwana sogea uangalie bwana.
Wewe jibinua kama unacheza chura, sogea huko.
Bibi bwana, acha mimi nikapumzike.
Sikubali mimi kuingia mwanamke ndani, eti mimi nipo hapa hapo mwanamke mwingine anaingia, itakuwa ngumu.
Bibi bwana, mimi nimechoka, tuingie ndani.
Mimi sikubali hapa.
Umechoka?
Hata kama sizai wewe
Ndio.
Pole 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 pole.
Huyu atatoa mimba yangu bwana.
ukanizalilisha hivi.
Na vile umebakwa na watu 12, kuna watoto 12.
Unanizalilisha, unanizalilisha.
Pisha hapo. Tongoma iwe.
Wewe bwana sogea. Bwana bibi mtoe.
Kaa mbali, wewe kaa mbali, kaa mbali. Ana matako sugu, pakali wake sugu atakuwa. Pisha inaweza mwenyewe. Toa ndimu zako. Toa ndimu hizo.
Wewe haiwezekani, sikubali mimi mwanamke mwingine aingie ndani kwangu kwa mpango.
Kila kutumia ubabe. Pita, pita. Ingia. Wewe. Wewe.
Sikubali.
Wewe.
Ngoja sikubali.
Wewe unanitaka. Unanitaka. Unanitaka na kulinda. Chuma kwa chuma cheche. Wewe umeakanyaga. Kwenu kaeni mwanamke asiyezaa.
Nakwambiaje, amani inatoweka humu ndani, pampampo wakubwa ni. Sikubali mimi mwanaume unaniletea mimi nani mwanamke mwingine. Ngoti amani inatoweka. Hakuna kama tutaona kama mtadonywana humu ndani. Tutaona. Pompompo mkubwa. Toka hapa nje Gondo.
Wewe, ng'ombe nambwa hiyo. Nakuuliza unataka nini? Nakuuliza una matatizo gani?
Nakwambiaje, mimi nataka kuondoka. Najua kuta kuzaa kwangu kusinifanya niteseke kiasi hiki. Kama ni ndoa, wanasema kwenye shida na raha, shida zimeisha nichosha. Na hapa naondoka, na nikiondoka hapa sirudi ng'o ng'o ng'o. Nitolee vitu vyangu mimi niondoke nyumbani, pompolilo mkubwa.
Unamkomoa nani? Mwanamke gani uzai unashindwa hata na panya? Panya anakushinda hata kuzaa. Wewe uliposikia nendeni duniani mkazaliana alafu nakuja huku uzai, mimi nipate watoto wapi? Mpuuzi mkubwa.
Nitolee vitu vyangu.
Nakutolea ndio, nakutolea, nakutolea, nakutolea vitu vyako unasemaje? Nakutolea. Mjinga nini? Unajua nyumba yenyewe tumetengeneza hii, mchanga ndoo 100, mfuko wa simenti mmoja. Unagonga gonga hii kitu unatokea.
Utajua ujui.
Ukae hapo hapo.
Ndio maana yake nipe vitu vyangu hapa. Kila kinachonihusu unipe. Wewe pompompo.
Wewe ulikuja na kijiko. Siku ya kwanza uliiba katika sherehe ndio ukaja nacho geto kabla sijakuchumbia. Unakumbuka? Navikumbuka.
Wewe ndio tuanza kutoleana siri nje, eh? Mbele ya pompolilo wako.
Hiki hapa kitambaa hiki. Hiki hapa.
Wewe Gondo usinitanie ujue. Usinitanie.
Hiki hapa.
Mimi nimekwambia nipe begi.
Uliiba.
Unanipa mimi vitambaa ambavyo havina kichwa wala miguu. Mpolilo mkubwa, nipe vitu vyangu. Nipe begi langu la nguo. Unaniletea matambara ya begi ya tunakumbushana ya zamani. Naumwa.
Ulikuja na huu hapa mche. Huu hapa. Uliiba kwa mama ntilio, nakumbuka. Mimi nakukumbusha kila kitu, mimi nakumbukumbu. Humu ndani nilikuwa nakaa na mwizi sio mke, ndio maana udai.
Unanipa
Mimba zimekimbia.
mwizi pekee. Mnaanza kutoleana siri za watu nje. Eh? Hata kama niliiba, si niliiba kwa ajili ya kutengenezea chapati. Naumwa.
Jitulize.
Fanya hapa nipe begi langu la nguo.
Haya, begi hiyo mwenye kwenu kwa heri. Kiachane sahama.
Bado vitu hujanipa vingine.
Kuna nini?
Hujanipa mswaki, hujanipa vitu vyangu kibao vya dawa za mswaki na mswaki yangu mimi.
Jamani, mara mwisho tulikuwa tunapiga mswaki wa mjiti wewe.
Nakwambiaje nipe vitu vyangu? Bado nipe vitu vyangu.
Naleta.
Usinichanganye.
Kwani ulikuwa unapigaga?
Mbona nipe ile langu? Mbona nani hujanipa chakula? Nilikuja ina maana na mte peke yake. Wewe. Nipe vitu vyangu. Mpolilo mkubwa.
Shika. Yako. Na kuna kitu umesahau.
Eh? Nimesahau tena kitu.
Unakumbuka ulikuja na magaga hapa makubwa. Shilingi 200 ukitia mguuni unaziweka vizuri tu kama dubwi. Shika kasugulie kwenu na chupa ya chai hii. Shika. Tiachane salama mama. Nenda mwana kwenu. Mwenye kwenu kwa heri tutaonana tena. Kwenda bwana wewe.
Na Mungu atakulaani kwa taarifa yako. Na laana ya Mungu iwe juu yako.
Sisi makatuni
Mpolilo mkubwa.
Kwenda zako.
tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua.
Utanitafuta na kuambia, utanitafuta, utakuja kunipigia magoti.
Ukinifumania ukinipiga mimi nacheka tu.
Oyoyo mkubwa.
Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua.
Unatembea kama ndama alotoka kuzaliwa.
Nikikufumania nikikupiga mimi nacheka. Nimepata.
Eh? Hai! Mungu amtupi mja wake. Hey, suluhisho si ndio hili hapa? Ficha uchi ya wazazi. Miaka 10 na struggle. Kumbe suluhisho liko mtaani hapa. Si upo Mpolilo? Hapa suluhisho mbalimbali hili kabisa. Hai. Miaka 10 yote. Nimepata shida, nimepata tabu. Wakati suluhisho ni hili hapa.
Wewe dada. Dada, unaumwa? Una tatizo dada, nikusaidie?
Eh? Mwezi mchanga huo.
Allah ya mimi sikijua haki hii. Sasa nataka wangu alafu nakwaje? Mimi hapana kufumba macho. Chai. Nakuwa kisia mwenyewe. Hiyo mimi sijui. Chai.
Wewe dada vipi? Nakuuliza wewe vipi? Sasa ndio kumaanisha nini? Hiyo mficha uchi hazai, hilo ni neno tu kama maneno mengine. Sasa wewe unaminua namna hii meno, meno, meno. Ndio unafikiri sasa itakupa majibu ya hilo ambalo ulichokisoma hapo? Sikiliza nikwambie kitu. Maana ya hiyo mficha uchi haina maana hiyo. Hayo ni maneno tu. Hivi nyinyi mnakosa akili? Hii ni misemo tu kama misemo mingine, na huu ni mtaa huu. Hivi mfano kama ukisema kwamba eti mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Hivi leo wewe unatembea bure, mimi nakaa bure. Unaweza ukatembea alafu mwisho wa siku vile vile ukawa bure vile vile kama mimi nilivyokaa bure.
Sasa wewe unanichanganya na hizo zingine. Wewe niambia hapa kama sio maana yake. Mimi unajua we kaka usinitanie. Unajua mimi nimekaa miaka 10 kwenye ndoa. Nimekaa miaka 10 mpaka mwanaume anaamua kwenda kuoa mwanamke, anaoa mwanamke aliyekuwa na mimba ya mtu.
Hiyo biashara hamna.
Wewe nadhani mimi nimeshachoka, nataka kuzaa baba.
Sikiliza sasa, hiyo biashara hamna maana. Hebu funika bana wewe. Ah. Maana ya neno hili la mficha uchi hazai ni kuweke wazi sasa. Ni kuweke wazi na wewe ukae uelewe. Mpaka unakuja unalikuta ili bango tumeliweka hapa la mficha uchi hazai. Hili ni neno. Na neno hili tumeliweka hapa baada kuna dada mtaa wetu alikuwa anakaa anaitwa Mwajuma na Landefu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa yule dada alikuwa na maradhi yalimsibu katika mwili wake, alizoofika ile bini kuzoofika, lakini alificha maradhi yake. Mwisho wa siku akaja amefariki. Umeona? Alivyofariki ndipo tumekuja kujua kwamba maradhi aliyokuwa amemuua ni kitu fulani. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye alishindwa kuelezea tatizo lake katika halaiki ya watu. Sijui umeelewa?
Tulia zaidi.
Sasa wewe unapojimanua manu, uwezi ukalitatua tatizo hilo ambalo linalokusibu wewe.
Kwa hapo mimi nimepoteza muda wangu bure.
Andika jina hili, tutakutia bakola uondoke hapa.
Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Ukinifumania ukinipiga mimi nacheka tu. Sisi makatuni tunajijua, sisi ni wacheshi tunajijua. Nikikufumania nikikupiga mimi nacheka.
Hey! Hivi bao vingine hivi havina vitu vya kipopolilo tu, havina hizo hapa.
Mimi nacheka. Maajabu. Nikafanya kamtihani. Aha. Kapo muhani mbumbumbu. Ada nimemeza napata buyu mimi nacheka tu. Nikaloga kwa mbali chawi nikanasa juu ya dari kama ndege, wakanishusha wakanidunda mimi nacheka. Nimemwaga vitumbua vya watu vya mama Ashura, sina hata shilingi 10, sina pesa na vikanyaga mimi nacheka. Nikaenda paka baa, nikaagiza changa kunja nne, mudumu ananicheki na mcheki mimi nacheka. Shamkopa mimi nacheka tu, mimi nacheka tu, mimi nacheka nacheka, mimi nacheka tu, mimi nacheka tu, mimi nacheka tu, mimi nacheka nacheka, mimi nacheka tu. Ngwengwele nikanywa kasumu, nikaongeza na ngumu kali, nikachanganya na ndumu, wala sijali, mimi nacheka. Maini oda bosi kitu gani? Madeni kitu gani? Nadaiwa. Mimi mwenyewe nishazaliwa naitwa nyani Ngwengwele, nina gwanda la jeshi nakatiza kambini, nimejichanganya. Niombe